Shangilie Bwana Yesu, shangilie Bwana Yesu, maana utukufu ni wake, heshima ni zake, mamlaka ni yake, amestahili utukufu.
Make it more for the Lord. Clap for the Lord. Because the glory belongs to Him. And honor belongs to Him. Honor belongs to Him. He deserves all the praise.
Amen.
Amen.
Kaa katika uwepo wa Mungu.
Sit in the presence of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Leo ni siku yetu ya tatu.
Today is our third day.
Tunamshukuru Mungu, amekuwa mwema,
We thank God He has been faithful.
ametubariki.
He has blessed us.
Tunaona neema yake,
We are seeing His grace.
maana ni kwa utukufu wa Mungu
Because it's by His grace
tumeweza kufanya haya,
that we have done that.
si akili za kibinadamu,
It's not our imagination,
lakini Mungu yupo katikati yetu.
but God is in our midst.
Hata kama humwoni, mimi namuona,
Even when you don't see Him, I see Him.
yuko hapa, analitukuza jina la mwanaye.
God is here. He is honoring the name of His Son.
Haleluya!
Amen.
Nawakaribisha marafiki zangu
I welcome all my friends
mnaofuatilia kwenye mitandao ya kijamii
and those are following us on social medias, on YouTube and Facebook.
YouTube na Facebook. Endelea kulike
Continue liking and commenting.
na kucomment, ni muhimu sana,
It is important.
na ikiwezekana sema unatufuatilia kutoka wapi.
If possible, mention where you were watching us from.
Kuna mataifa mbalimbali wanafuatilia.
There are many nations following us.
Kuna watu kutoka Australia,
People from Australia,
kuna rafiki yangu kutoka Pakistan,
there are friends from Pakistan, Estiana Yohana.
Istiana Yohana. Kama unafuatilia niambie nimekupata.
Amen.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Praise God so much.
Tumekuwa na ujumbe unaosema baraka za kifalme zilizofungwa ndani ya mwaka.
We have a message that says the blessings of the kingdom that are wrapped in a year.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na tumeona ufunguo wa kuanza mwaka huu.
And we have seen the key for opening up this year.
Kila mtu ambaye amefuatilia vizuri siku ya kwanza na jana
If at all you've been following us very right all the way from the first day and yesterday,
anaanza kuona picha fulani.
you'll be seeing a certain picture.
Kuna maisha unaishi lakini sio ya kwako,
There is a life that you live, but it's not yours.
kwa sababu kuna roho inakumiliki ulimwengu wa roho,
Because there is a spirit that rules you in the realms of the spirit,
inaitwa mfalme Uzia.
called King Uzziah.
Ni roho inayozuia mafanikio yetu,
It is a spirit that resists our success.
inazuia baraka zetu.
It resists our blessings.
Isaya alipambana akifanya kazi ya Mungu kipindi kirefu,
Isaiah struggled doing the work of God for a long time.
hakuona upenyo.
He did not see breakthrough.
Alikuwa ni mtumishi wa Mungu,
He was a servant of God.
lakini baada ya kifo cha mfalme Uzia
But immediately after the death of King Uzziah, he saw God.
akamwona Bwana. Huko kwanza alimwona Bwana
He saw God at first
kwa viwango vidogo,
on a certain few levels.
lakini baada ya mfalme kufa
But after the death of the king, he saw the glory of God.
akauona utukufu wa Bwana, akasema nimemwona Bwana,
And he said that I've seen the glory of God.
na udhaifu wake ukafunuliwa.
And his weaknesses was revealed.
Akaanza kutengeneza na Mungu,
And he started walking up with God.
asema Mungu nisamehe
And he started saying, God, forgive me.
na matatizo ya kinywa,
And with the weaknesses of my lips,
ninaongea vitu visivyofaa.
I speak things that are against you.
Baada ya toba akatakaswa,
After fasting, baada ya toba, praise God, hallelujah. After repenting, he was cleansed.
na Mungu akampa kitu kipya.
And God gave him a new thing.
Akasema nimtume nani?
And he said, whom shall I send?
Akasema nitume mimi.
And he said, send me, Lord.
Na tuliona siku ya kwanza
And we saw at the first day,
Isaya alishapokea utume
Isaiah was sent
Na alishaanza kufanya kazi,
And he started working, already working.
lakini baada ya kuona utukufu wa Mungu
But after seeing the glory of God,
akatumwa kwa kiwango kingine,
he was sent on other levels.
akaona viwango vipya.
And he saw other levels.
Siku ya jana tumeona gharama ya matengenezo,
Yesterday we saw the price of maintenance.
na matengenezo yana gharama.
And pruning is so expensive.
Isaya aliguswa na kaa la moto mdomoni.
Isaiah was touched by the lips, the fire on his lips.
Na tunajua moto unaunguza.
And we know that fire burns.
Hakuna ambaye anafurahia kiguswa na moto.
There is no one who is always happy with fire.
Kwa hiyo Isaya alilipa gharama kwenye matengenezo yake.
Isaiah paid a price with his pruning.
Na tumeona kuna tabia za asili
We saw that there are some habits, natural habits,
ambazo zinakushika,
that get holds of you.
zinaishi na wewe,
They live with you.
zinakuwa ni sehemu ya maisha yako.
They become part of you,
Ni kama ulivyo mkono wako
just as like your hand,
au ulivyo mguu wako.
as or as your hand or leg.
Kuukata mkono kuna gharama.
Cutting off your hand, there is a price.
Ili uone utukufu wa Mungu
So that for you to see the glory of God, so that you walk with it,
na utembee nao, acha hiyo tabia,
abandon that habit.
inaupunguza utukufu wa Bwana.
It reduces the glory of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God so much.
Nataka leo tuingie kwenye pointi ya leo.
I want us to go to today's point.
Msimu mpya kiutumishi na baraka za kifalme.
A new season of ministry and the blessings of the kingdom.
Msimu mpya kiutumishi na baraka za kifalme.
A new season of ministry with the blessings of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwa nini ujumbe huu?
Why this message?
Tunaangalia maisha ya pili ya Isaya baada ya kusema nitume.
We are seeing a part of Isaiah's life after he said, "Send me, Lord."
Alikuwa tayari, lakini alivikwa uweza mpya,
He was ready. But he was covered with a new grace, a new power, and new anointing.
nguvu mpya, mamlaka mpya. Ulikuwa ni msimu mpya, lakini kuna baraka maalum ndani ya ule mwaka.
It was a new season. But there was a new grace in that year.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tusogee mbele kwenye Isaya 61 1 hadi 7.
Isaiah 31, verse 1 up to 7.
Isaya 61 1 hadi 7.
Isaiah 67,
61.
61, verses 1 up to 7.
7.
Amen.
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
The Spirit of the Lord God is upon me, because the Lord has anointed me to bring good news to the poor. He has sent me to bind up the brokenhearted, to proclaim the liberty to captives, and to open the prison to those who are bound.
Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao.
To proclaim the year of the Lord's favor and the day of the vengeance of our God, to comfort all those who mourn.
Kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, Vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe.
To grant to those who mourn in Zion, to give them a beautiful headdress instead of ashes, the oil of gladness instead of mourning, the garment of praise instead of faint spirit, that they may be called oaks of righteousness, the painting of the Lord, that he may be glorified.
Nao watajenga mahali pa kale palipoharibiwa, watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani, watatengeneza miji iliyoharibiwa, mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi.
They shall build up the ancient ruin. They shall raise up a former devastations. They shall repair the ruined cities, the devastations of many generations.
Na wageni watasimama na kulisha makundi yenu, na watu wa kabila nyingine watakuwa wakulima wenu na watunzaji wa mizabibu yenu.
The strangers shall stand the tend your flock, foreigners shall be your plowmen and vine dressers.
Bali ninyi mtaitwa makuhani wa Bwana, watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu. Mtakula utajiri wa mataifa na kujisifia utukufu wao.
But you shall be called the priests of the Lord. They shall speak of you as ministers of our God. You shall eat the wealth of the nations, and in their glory you shall boast.
Badala ya aibu yenu mtapata maradufu, na badala ya fedheha wataifurahia sehemu yao. Basi katika nchi yao watamiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele.
Instead of your shame, there shall be a double portion. Instead of dishonor, they shall rejoice in their lot. Therefore, in their land they shall possess a double portion. They shall have everlasting joy.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tunaona baraka za kiutumishi na baraka za kiuchumi ndani ya msimu mpya.
We are seeing the blessings of a minister and the blessing of the economy in the new season.
Anaanza akisema Roho wa Bwana yu juu yangu.
He starts by saying the Spirit of God is upon me.
Kuna mafuta ya upako amepakwa,
There is anointing that is anointed with,
na kuna utumishi mpya unatokea.
and there is a new ministry coming.
Na ndani ya huu utumishi kuna watu wengi wanaponywa na kufunguliwa.
And in this new anointing, people are healed and being set free.
Kuna namna Mungu anajidhihirisha zaidi kwenye huduma.
There is a way how God is revealed himself in ministry.
Lakini haishi hapo, anasema nao watatangaza mwaka uliokubaliwa na Bwana.
Not only that, but he continues to say that they will proclaim the year of the Lord.
Ndani ya msimu mpya lazima ushughulikie mwaka wako.
In the new season, you must deal with your year.
Mwaka wako.
Your year.
Tuna mwaka 2023.
We have the year 2023.
Ni mwaka mmoja,
It is one year.
lakini kila mtu ana maisha yake binafsi ndani ya huo mwaka.
But everyone has his own lifestyle in this year.
Tunaweza tukawa pamoja
We may be together.
kanisani pamoja,
We may be at church together.
tukatembea pamoja, hata tukashikana mikono kama hivi tukatembea,
Be walking together. Be holding hands and we walk together.
lakini kila mtu ana mwaka wake.
But everyone has his own year.
Naweza tukawa ni mtu na mume wake
You may be having your husband, maybe a husband and a wife.
au mtu na mke wake. Mnaweza mkawa ni wanandoa kabisa, lakini kila mtu ana mwaka wake.
They may be married, but everyone has his Year.
Kuna matokeo tofauti ndani ya kila mwaka wa mtu mmoja.
There are results for everyone in a year.
Ukilijua hili,
If you understand this,
ukihisi umeingia msimu mpya,
if you know that you enter ushering into a new year,
kitu cha kwanza ni mwaka.
The first thing is a year.
Ndani ya mwaka kuna maisha yako.
In a year, there is your life.
Kwa nini Isaya akasema mwaka ule?
Why Isaiah says the other year?
Kuna miaka ilipita mingi,
Many years passed by, but the other year had something.
lakini mwaka ule ulikuwa na kitu. Alimuona Bwana, aliona utukufu wa Mungu, mbingu zilifunguka
He saw God. He saw the glory of God. Doors were opened up
na akafanya matengenezo.
and he was pruned.
Ni mwaka kati ya miaka,
It is a year amongst years.
na hakusema tena kitu kama hicho.
And he did say something else like that.
Ndani ya ule mwaka aliona kitu cha tofauti.
In that year, he saw a different thing.
Jana nikasema hivi, waliokuwa ndani ya kanisa
Yesterday I said, those that were in the church
alipokuwa anaabudu Isaya,
where Isaiah was worshiping,
pindo tu la nguo
the robe of his cloth
la Bwana lilifunika hekalu zima,
with the Lord covered the whole church.
na hekalu likajaa moshi,
And the church was filled with smoke
likajaa utukufu wa Bwana.
and was filled with the glory of God.
Utukufu wa Bwana hekaluni, temple.
The glory of God in the church,
In a temple, temple.
In the temple.
Utukufu wa Bwana ndani ya hekalu.
In the glory of God in the temple.
Na watu wote waliona kitu fulani kidogo,
And people saw a little thing.
lakini Isaya baada ya matengenezo
But Isaiah, after being pruned,
aliona kitu mara 10 ya wengine.
he saw something 10 times than everybody.
Alimwona Bwana, alimwona Mungu katika utukufu mkubwa zaidi,
He saw God. He saw God at a certain level, higher level.
na akaona na madhabahu yenye makaa ya moto,
And he saw the altar of fire.
akaona maserafi
And he saw the seraphims.
na wakaja wakagusa kinywa chake.
And he touched his lips.
Lakini ndani ya mwaka ule
But in that year,
wengine hawakupata hicho kitu,
people didn't see such a thing.
hawakuona hicho kitu, hawakuguswa vinywa vyao.
They didn't see such a thing. They were not touched by their lips.
Ulikuwa ni mwaka wa Isaya.
It was a year of Isaiah.
Usiishi na watu kwa kila kitu.
Don't live with people for things.
Katika mambo ya Mungu
Things of God,
naishi mimi,
I live as you.
naishi mimi, na Mungu anasema nami nikatafuta mtu.
I live as I. And God says that I searched for somebody.
Mungu akitembea mahali popote,
When God walks, moves everywhere in a certain place,
kituo chake ni kutafuta mtu.
his stage is searching for someone.
Alimpata Isaya kwenye kizazi chake, na kwenye kizazi hiki anatafuta mtu.
He got Isaiah in his generation. And in this generation, he is searching for someone.
Na mimi namwambia niko hapa,
And I always say, God, I'm here.
alafu nao mwambie kwa nafsi yako kwamba na mimi niko hapa, nahitaji matengenezo, nahitaji msimu mpya, nahitaji majira mapya ndani ya huduma yangu, ndani ya baraka zangu.
You can also tell him that God, I'm here. That I'm here, Lord. I need to be pruned. I need a new season. I need a new season in my ministry, in my blessings.
Tumesoma kitabu
We have read the Bible.
kinasema baada ya aibu yao
The Bible says, after their shame, they will inherit double.
watamiliki mara mbili, mara mbili.
Double.
Yule yule alikuwa anadhalilika, anafedheheka, anaaibika.
The same thing. He was fainting up.
Huyo huyo ni hatua moja nyingine,
The same person. It was one step and again.
anaonekana mara mbili.
He was being Seen double.
Amebarikiwa mara mbili.
He was being blessed double.
Na neno limesema vitu vingi.
And the Bible has talked about many things.
Anasema watapokea baraka za mataifa.
That they will receive blessings of nations.
Ngoja nirudie hapo kidogo.
Let me repeat in that part.
61 ule mstari wa 6.
61 and verses 6.
Bali ninyi mtaitwa makuhani wa Bwana,
But you shall be called the priests of the Lord.
na watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu.
They shall speak of you as ministers of God.
Mtakula utajiri wa mataifa
You shall eat the wealth of nations,
na kujisifia utukufu wao.
and in the land glory you shall boast.
Wako mataifa wameandaliwa kwa ajili yako, mataifa mbalimbali kwenye eneo tofauti.
The nations that being said for your own sake, different nations in different aspects of life.
Mungu anachosubiri kwako matengenezo.
What God is waiting for you to be pruned.
Isaya alipotengeneza,
When Isaiah was pruned,
mataifa walimtafuta
nations started looking for him so that they get his God.
wampate Mungu wake, na akala utajiri wa mataifa.
And he ate the riches of nations.
Upo kama ulivyo
You are like the way you are
kwa sababu kuna mfalme Uzia.
because there is King Uzziah.
Na vita yetu wiki hii
And our battle this week is King Uzziah.
ni mfalme Uzia, lazima afe na tumzike ili twende mbele.
He must die and we bury him so that we move forward.
Tutamsema
We will speak against him every day.
kila siku. Mfalme Uzia sio mwanadamu, ni kitu cha kiroho.
King Uzziah is not a person. It's a spiritual thing.
Kuna mtu yuko ulimwengu wa roho
There is someone in the realm of the spirit.
amekupimia maisha,
He has measured life for you.
amepiga mstari, mwisho wako ni hapa, uchumi utaishia hapa.
He has drawn a line that your end is here. You financially, you will stop here.
Una akili ya kutafuta pesa,
You have a zeal of looking for money.
una kila maarifa,
You have all the knowledge that it needs.
lakini kuna mtu
But there is somebody that inherits you.
anakumiliki, ameweka ukomo, na mwenyewe ni shahidi wa maisha yako.
He has put a limit. You also know your life.
Kila unapotamani kwenda hatua nyingine,
Every time you try to go to another step,
kuna vita mpya inainuka,
there are battles that rises up, takes you back.
inakurudisha nyuma. Wanasema ulimwengu wa roho,
They say in the spirit of the spiritual realm, where are you going?
unaenda wapi? Tumekuwekea ukomo, huwezi kuvuka.
We have put a limit for you. You cannot cross over.
Una maamuzi mawili,
You have two decisions.
uache mfalme Uzia aishi,
You either leave King Uzziah to live, or you remain the way you are,
ubaki kama ulivyo, au ingia vitani,
or you enter into battles, you fight, he dies and you go forward.
upambane, afe uende mbele. Hizi ni baraka za kifalme.
These are the blessings of the kingdom.
Anasema mtamiliki.
He says that you will rule.
Baraka za kifalme
The blessings of the kingdom
hazikupi unyonge,
does not make you,
hazikupi huwi dhaifu,
does not make you weak.
unakuwa ni mtu mwenye nguvu.
You become somebody strong.
Baraka za kifalme zinakupa kumiliki.
The blessings of the kingdom gives you power to rule.
Ukifungua biashara mahali,
When you open up a business in a certain place, you rule the whole place.
unamiliki eneo lote. Wewe ni mfalme, unamiliki eneo lako.
You are a king. You rule.
Ukienda kazini, hata kama kuna general manager,
When you go to work, even when there is general manager, there is a manager,
kuna mkurugenzi, una cheo cha kawaida,
you're a normal, you have a small position,
lakini una heshima
but you are respected.
kuliko manager, maana ni mfalme pale kazini.
You're honored than the manager because he's your king there at work.
Ufalme wa giza unajua
The kingdom of darkness knows there is a king here.
hapa kuna mfalme, lazima wapige saluti.
They must salute you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Andika pointi hizi.
Write this point.
Neno hili ni neno la kinabii.
This word is a prophetic word.
Ili litimie kuna vigezo.
For it to come to pass, there are principles.
Neno hili ni neno la kinabii,
This word is prophetic.
na ili litimie kuna vigezo
For it to come to pass, there are principles.
ambavyo mtumishi anapaswa kuwa navyo,
As a minister, you must have.
ambavyo mtumishi anapaswa kuwa navyo,
As a minister, that you must have.
katika mabano matengenezo.
In the process of pruning.
Neno hili ni neno la kinabii,
It is a prophetic word.
na ili litimie kuna vigezo
For it to come to pass, there are principles.
ambavyo mtumishi anapaswa kuwa navyo.
As a minister, you must have them.
Cha kwanza ni matengenezo.
The first one is to be pruned.
When Luka 4:16-23.
Luke 4,
16-23. Luka 4:16 hadi 23.
Luke 4:16 up to 23.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa. 4:16.
Luke 4:16 up to 23.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
And he came to Nazareth, where he had been brought up, and he was with the customs. He went to the synagogue on Sabbath day, and he stood up to read.
Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa,
And a scroll, the prophet Isaiah, was given to him. He unrolled the scroll and found the place where it was written,
Roho wa Bwana Mungu, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta niwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa,
"The Spirit of the Lord is upon me, because he has anointed me to proclaim good news to the poor. He has sent me to proclaim liberty to the captives and to the covering of the Spirit to the blind, to set on the liberty those who are oppressed,
na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
to proclaim the year of the Lord's favor."
Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho.
And he rolled up the scroll and gave it back to the attendant and sat down. And the eyes of all in the synagogue were fixed on him.
Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu.
And he began to say to them, "Today this scripture has been fulfilled in your hearing."
Wakamshuhudia wote wakistaajabia maneno ya neema yaliyomo kinywani mwake, wakasema, huyu siye mwana wa Yusufu?
And all spoke well with him and marveled at the gracious word that were all coming from his mouth. And they were saying, "Is this Joseph's son?"
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Biblia inasema hivi, akaenda kwenye sinagogi
The Bible says he went at the synagogue
kama ilivyo desturi yake.
as it was his routine.
Alienda hivyo miaka mingi,
He went many years.
mwaka kwa mwaka alienda.
He went year after year.
Lakini alipotoka kubatizwa,
But after he was baptized,
Roho wa Bwana alikaa juu yake.
the Spirit of God was upon him.
Akaenda jangwani kujaribiwa.
He went into the jungle.
Wakati anarudi,
As he was coming back,
akaenda pale alipolelewa.
he went to the place where he grew up from.
Alikuja akiwa ndani ya msimu mpya,
He came in a new season.
amepakwa mafuta ya msimu mpya.
He was anointed for a new season.
Aliingia miaka 29 kama kawaida,
He started 26 years as usual.
lakini siku ile hakuwa yule wa siku zote.
But in that day, he was not a normal person.
Kuna kitu kimetokea mahali,
Something happened somewhere.
mafuta yako juu yake, na Mungu akasema ni mwanangu pekee.
The anointing was upon him. And God said, "Is my beloved son."
Anaingia hekaluni ndani ya msimu mpya,
He entered the temple in the new season.
anatimiza unabii wa Isaya.
He makes Isaiah's prophecy come to pass.
Alikuwa na vigezo.
He had all the principles.
Shetani amemjaribu, ameshindwa.
The devil tried him and failed.
Ametoka ni shujaa.
He had come up as the champion.
Amejaribiwa kwa njaa akashinda.
He was tempted of anger and he won.
Amejaribiwa kwa mali akashinda.
He was tempted of money and he won.
Amejaribiwa kwa njia tumia lugha gani? Amejaribiwa kumjaribu Mungu wake, lakini akashinda pia.
He was also tempted to tempt his God, but he won.
Alikuwa vitani, alikuwa anapambana.
He was at the battlefield. He was struggling.
Baada ya kushinda,
After he overcame,
anakuja akiwa ni mpya.
he came as a new person.
Watu waliomuona siku zote
The people that used to see him, they thought that he was the same person.
wanajua ni yule yule, si kama alivyokuja jana,
Isn't he the one as he came last time?
si kama semina nyingine,
Isn't he the same one?
si kama mahubiri mengine,
Isn't it the same preachings?
si kama maombi mengine, lakini kuna kitu, kwa sababu kuna msemo mwingine,
Isn't it the same prayers? But there is something. Because there is a new season.
ni msemo mwingine, amebeba kitu kingine, si cha kawaida.
It's a new season. Carrying a new thing. It's not, it's abnormal.
Na watu wakasema, si mwana wa Yusufu huyu?
And people said, "Isn't he a son, Joseph's son?
Dada zake si wako hapa?
And his sisters here?"
Wengine wakasema, si mwana wa seremala?
And others said, "Isn't he carpenter's son?"
Nataka nikwambie habari njema, ingia kwenye matengenezo.
I want to tell you good news. Enter into pruning.
Ile sana tokea mjini
And when he came up from the city, they will see you as a normal person.
watakuona ni yule yule, viatu vile vile, suti ile ile, lakini mbingu zinaona mtu wa msemo mpya.
The same shoes, the same sword, but with a new season and a new there is a new honor.
Kuna heshima fulani, kuna heshima fulani mbingu zimekupa.
There is an honor. Heavens have given you.
Mbingu zinasema ni mwanangu, ni mwanangu pekee, nimependezwa naye.
And heavens say, "Is my beloved son that I'm pleased with."
Tafuta kupendwa na Bwana,
Search for being pleased by God.
tafuta kupendwa na Mungu.
Search to be pleased by God.
Acha watu wakudharau,
Let people despise you.
acha wakudhihaki,
Let people speak against you.
wakushushe, wakupandishe,
Let them put you down and up.
lakini kuna heshima mbinguni,
But there is a glory in heaven.
na kuna muda mfupi watasema hakika si wa kawaida.
And there is a little time they will say, surely it's not abnormal.
Kuna vitu viko huku ndani vinatakiwa vidhihirike na watu wavione, wampe Mungu utukufu, wakasema hakika yuko Mungu
There are things inside him that are supposed to be revealed. And people see them so that they glorify God. And then they say that there surely there is God who is living.
aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kuna mtu amenielewa hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Pointi ya pili,
Second point.
wenye vigezo vya kutimiza unabii
Those with the principles to fulfill the prophecy,
huwa wengi hawawakubali.
many times they are not accepted.
Au hawakubaliki.
Or they are not accepted.
Wenye vigezo vya kutimiza unabii
Those with qualities and qualities to fulfill the principles, the prophecy,
wengi, wengi hawakubaliki,
many of them are not accepted.
wengi hawakubaliki.
Many of them are not accepted.
Msimu mpya kihuduma
A new season of ministry,
unakuwa na vita kubwa.
it always has many battles.
Msimu mpya kihuduma unakuwa na vita kubwa
A new season in ministry always have a lot of challenges
kwa watu wa karibu nawe,
for the people that are close to you.
kwa watu wa karibu nawe.
For the people that are close to you.
Wale watu wakasema, si mtoto wa seremala, si mtoto wa Yusufu, mama yake ni Mariamu,
And the people said, "Isn't he a carpenter's son? Isn't he Joseph's son?" The mother is Mary.
ndugu yake si Yuda yuko hapa,
He's our beloved brother.
dada yake si wako hapa.
And our sisters are here.
Walikuwa wa karibu, waliishi na yeye, walitembea na yeye, lakini hawakujua yupo kwenye msimu mpya,
They were just close. They lived with him. They walked with him. But they didn't know that it was in the new season.
na itakuwa kwako hivyo hivyo.
You will be the same thing.
Ile saa ya Mungu kutukuza,
When the hour of the Lord comes,
mambo yakianza kuonekana,
when things start happening,
lazima vitakaa vikao,
they meetings will come up.
Amen.
vitakaa vikao vingi.
Meetings will sit.
Huyu ni nani sasa?
Who is this person again?
Si tunamjua, kazaliwa hapa, ameishi hapa, tunajua madhaifu yake, tunajua umaskini wake, tunajua familia yao hawana utumishi, hawana heshima, tunajua na mji wake, mji wake hauna watumishi.
We know him. He was born here. He has lived here. We know his weaknesses. We know his poverty. We know his family. They are not ministers. They are not honored. We even know his home. Doesn't have ministers in his home.
Watasema vingi, lakini saa ya Bwana ikifika, lazima tutatoboza,
They will speak a lot of things. But when the hour of the Lord comes, they will go to penetrate.
lazima utadhihirika,
You will be manifested.
maana kuna msimu mpya, kuna mafuta juu yako, upo utukufu wa Mungu umeuona mahali.
Because there is a new grace. There is a new anointing. There is anointing of God that you have seen in a certain place.
Maana kwa Isaya wangesema, si Isaya huyu huyu mwenye midomo michafu,
With Isaiah they say, "Isn't he this Isaiah with unclean lips?
yanatoka wapi haya?
Where does all this come?"
Lakini hawakujua kuna Isaya mpya kazaliwa,
But they didn't know there was an Isaiah that was born.
aliyetoa unabii vitabu vitano,
The one who prophesied in 5 books is been born again.
kazaliwa upya. Ni mtu mwingine kabisa, ameziona mbingu, ameona utukufu wa Bwana, ametengeneza na Mungu wake.
Then another person again. He has seen the heavens. He has seen the glory of God. Was been maintained by God.
Na Mungu akasema, ni mtume nani?
And God said, "Whom shall I send?
Mungu alisubiri Isaya aseme mwenyewe, mimi niko hapa, ni mtume nani?
Whom shall I send?"
Akasema nitume mimi.
And Isaiah said, "Send me, Lord."
Msimu mpya ukaanzia pale.
A new season started from there.
Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Hii ni semina ya kwako, usipoipokea mimi naanza nayo.
This is your seminar. If you don't receive it, I'll start with it.
Aise, kwa mkate huu,
On this bread, with this bread,
kwa mkate huu Mzava hatakuwa huyu,
Fred will not remain the same.
mimi sitakuwa mimi.
I will not be remain the same.
Kuna kesho yangu naiona inakuja.
There is my tomorrow. I'm seeing my tomorrow. It's coming.
Kuna heshima mpya, kuna baraka mpya.
There is my glory. The blessings.
Yule yule aliyekuwa
The same person.